Francis Kimemia alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usimamizi na usalama wa kitaifa, ilitizamiwa kuwa suala la barua iliyoandikwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi na kuwasilishwa kwa katibu wa bunge hiyo jana kupendekeza kwa Kimemia asiteuliwe kuwa katibu wa baraza la mawaziri ingezungumziwa. Katika barua hiyo, tume ya EACC imemhusisha Kimemia na kashfa mbalimbali za ufisadi ikiwa ni pamoja na ile ya zabuni ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa JKIA. Duru zaarifu kuwa kamati hiyo ilikuwa imewaalika maafisa wa EACC kuhudhuria kikao cha uchunguzi wa Kimemia ili kufafanua zaidi kuhusu malalamishi hayo. Lakini maafisa wa tume hiyo waliarifu kamati hiyo kuwa hawangeweza kufanya hivyo kwani kesi hizo bado zinachunguzwa na hivyo ingekuwa kuhujumu haki na sheria kuzungumza kuhusu uchunguzi wao kwa sasa. Na hiyo kamati hiyo iliendelea mbele na kuuliza masuala mengine, swala la mzozo kati ya makamishna wa kaunti na magavana likichipuza.
It should be the governor. As I said, this is a popular elected person in the county. The county commissioner, although representing the functions of the national government, is one of our officials, to coordinating the national government functions. So we shall make sure that there is clarity. But again, in terms of taking the salute, the governor cannot take salute because he has no uniform.
Madai ya kuwahusisha maafisa wa umma katika kampeni za uchaguzi uliopita yaliibuka. Sasa ambapo kazi ya katibu wa serikali haitamhusisha na usimamizi wa watumishi wa umma kama awali, swala hilo halikukosa. Na kuhusu ahadi za Jubilee za kutimiza masuala muhimu katika siku 100 za kwanza. Akiwa na uzoefu wa miaka 13 kama jaji, Kalpana Rawal ambaye ameteuliwa kuchukua mahala pake Nancy Baraza kama naibu jaji mkuu, alihojiwa na kamati ya bunge kuhusu sheria kuhusiana na vipi kesi kubwa zinazowahusu maafisa wakuu wa serikali zilijipata mikononi mwake.
Are you a gatekeeper of the executive? So it is not the substance of those discussions. Is it by coincidence that every time there is an exciting issue, Judge Rawal is called upon to superintend? That's the issue.
I can't change my reputation of a competent judge. I can't change anything. And if somebody asks me, should I be saying no, that now because I have done Mr. Bai's matter, because I have done Mr. Ouko's matter, ask for some other judge to do it when your conscience is clear?
Kamati hiyo ikimhoji Rawal kuhusiana na kesi ambapo aliyekuwa mbunge Gor Sungu na ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge iliyokuwa ikichunguza kifo cha Dr. Robert Ouko alipatikana na hatia kumharibia jina wakili George Oraro na kuagizwa kumlipa fidia ya shilingi milioni 32.
He was not acting as a chair of the select committee. He was not also in the session. He was also not in the parliament. He called the press conference and uttered those statements.
Kisha maswala kuhusu kesi za marehemu Odhiambo Mbai.
There was no question on the death of our I think, most respected leader. There was nothing. It was a simple defamation matter.
Kuteuliwa kwake katika tume ya kuchunguza vifo vya marehemu George Saitoti na Orwa Ojode katika ajali ya ndege ambapo ilidaiwa kuwa idara ya ujasusi ilihusika katika kuficha ushahidi pia liligusiwa.
Some people just told me, and I think it is, maybe it could be off the record, that because of my skin, I will not be seen to be on any of the sides, and that's why, and plus my competency and expediency, I was selected for that. Now, for that, I can't change my skin.
Rawal ambaye akipata nafasi hiyo atastaafu baada ya kuhudumu kwa miaka 3 tu, alisifia utendakazi wake na kutaka majaji wa mahakama ya juu zaidi waongezwe. Kamati hizo mbili sasa zitatayarisha ripoti zao na kuwasilisha bungeni. Wabunge watajadili ripoti hizo na ama kukubaliana na mapendekezo au kukataa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.